Katika aliyoyataja ni ashabab, kuutumia ujana kabla ya kuja uzee au utu uzima. Ndugu zangu Waislamu, umri wa ujana ni neema kubwa kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala humneemesha mja wake akampitisha kwenye kipindi cha ujana. Kipindi cha ujana kimejipambanua kwa ule uwezo wake. Kuna mambo mtu anayaweza kwenye wakati wa ujana alikuwa hawezi kuyafanya katika utoto wake, na kuna mambo mtu anayamudu na ana nguvu nayo wakati wa ujana hatoweza kuyafanya wakati wa utu uzima wake na uzee wake. Maalasaf, kwa masikitiko makubwa, kipindi hiki muhimu cha kuchuma kheri, vijana wengi wa Kiislamu wamekifanya ndiyo kipindi cha umapepe, ndiyo kipindi cha kupoteza. Bali hata Waislamu watu wazima ambao hawafuatilii dini, watu wajinga, wanaona kwamba ujana ni udhuru wa mtu kuwa mbali na dini, ni udhuru wa mtu kuwa mzembe kwenye ibada. Utawasikia watu wazima wakisema, ah, ni ujana huo unamsumbua bwana, akikuwa ataacha, kipindi cha umajia moto huo. Na wengine wakisema ujana ni nusu ya ukichaa. Hizi ni lugha zinatolewa kumpa udhuru kijana, wakati sheria ya Kiislamu inaona kwamba umri wa ujana ndio umri wa kuchuma, ndiyo fursa vijana wenye kutumia ujana wao fi dinillah wa fil khairat wa fi ta'at. Hao ni vijana waerevu waliofahamu ujumbe wa Allah na ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanaitumia fursa. Idhan, ndugu yangu kijana wa Kiislamu, usiutumie ujana wako vibaya. Hakikisha unaulinda ujana wako na unautumia katika khairat. Kipindi cha ujana usikifanye ndio kipindi cha uhalifu, kwa kuwa una nguvu ya kukimbia, una nguvu ya kumpiga mtu roba, una ushawishi wa kila aina. Usiutumie ujana kwenye uhalifu, kwa sababu vijana wengi wanatumia nguvu za ujana kufanya uhalifu. Ana nguvu ya kiwiliwili, ana nguvu ya kiakili, ana nguvu ya kimoyo, ushujaa na uthubutu. Hizi ni neema za vijana. Watu hutumia fursa hizi na neema hizi kwenye uhalifu. Au mtu akatumia ujana wake kwenye zinaa, ikawa anasifika kwa uzinifu. Watu wanasema si mchezo, kidume kile kina watoto wa zinaa kila mtaa, kila kona, kifimbo cheza anaitwa, isipite gauni mbele yake wala dera, hakopeshi, kwa sababu ana nguvu ya ujana. Watu wakasifiana kwa upuuzi huu. Usiutumie ujana wako kwenye mambo hayo, wala usitumike na watu wenye malengo yao yasiyokuwa ya dini, ashabul aghrad, watu wenye malengo yao huwa wanatumia vijana kuwabeba kwenye malengo yao. Vijana wanageuzwa ni farasi kwa ajili ya kuwapeleka watu kwenye malengo yao, hali ya kuwa wao wenyewe wanateketea na kuangamia. Kijana wa Kiislamu, usitumike kijinga. Mtu asikutumie kwa malengo yake, labda anatafuta uongozi au anatafuta mali, anakufanya wewe ndiyo farasi wake wa mapambano, ukamkosea Mola wako, ukaikosea jamii yako, ukawakosea wazazi wako, ukawakosea ndugu zako Waislamu, na wewe ni kijana wa Kiislamu, kwa sababu umeyabeba malengo ya mtu fulani. Usikubali kutumika. Vijana wengi wanatumika vibaya na wanatumiwa na watu wako mbali na dini, jitu ovu kabisa, mushrik, la yusalli, la yurai hurmat ad-din, jitu haliswali, mtu hachungi heshima ya dini, anaweza akazungumza lolote, anaweza akafanya chochote, hata kama ni ukafiri, mshenzi, muovu, jamii inamjua. Maal asaf, anakutumia kijana wa Kiislamu Kwenye malengo yake ya kilimwengu, na wewe unatumika kama zezeta. Vijana wa Kiislamu msiwe mafala, na watu wasiwachukulie poa, wawajue ni watu mna maamuzi na mna weledi, mnauelewa. Unampima mtu, unamwambia sidanganyiki, hapo siingii kaka, kwenye munkarati hizi abadan. Wako wapi vijana hawa wenye uwezo huu? Wapelekwa pelekwa bwana kama mtoto wa kike bwana, wadanganywa na vigenchi tu, uchawa tu, unaharibu, huangalii mustakbali wako, huangalii dini yako. Tayaqadh, amka kijana wa Kiislamu, usitumike. Vijana wa Kiislamu wanauharibu ujana kwa ulevi na utumiaji wa dawa mbalimbali za kulevya. Wallahi vijana wamechoka kwa sababu ya pombe, kwa sababu ya mirungi, kwa sababu ya bangi, dawa za kulevya za kila aina. Na leo kuna vijipombe vya kisasa vya bei rahisi vimeingia katika miji. Vijana kutoka asubuhi mpaka jioni wako chakari, wanapata matatizo makubwa, wanapata ajali za kutisha, wanakufa, wanakuwa vilema, hawana mustakbali wa maisha. Kijana miaka 35, 30, 29 hana pa kulala, ni mtu wa kuhamahama mageto, hana mpango wa maisha, hajafikiria mke, hana mtoto, hana dini. Vijana wanasikitisha sana. Ulevi. Kwa nini unatumia ujana wao katika hali kama hii? Tusikubali mambo hayo. Bali vijana ni watu wa viwanja, ni watu wa viwanja. Anachokipata leo kinaliwa leo. Hawana akili ya maendeleo wala akili za kutoa katika dini. Kinachopatikana leo kinaliwa leo. Na wenyewe wanasema tunakula leo tunamaliza, na kulala ni kesho. Tunalala kesho, yani kuanzia saa 7 kwenda mbele, siku ishageuka, ndio vijana wanalala.